Mlima wa Loima katika kaunti ya Turkana, Aloe Vera hupatikana hapa. Kila machweo wenyeji hufululiza katika mlima huu, nia ikiwa moja, kuvuna mmea huu ambao kutokana na ukame uliokithiri umesalia kuwa tegemeo lao. Baada ya kupata zao, wenyeji humuuzia jamaa huyu ambaye huchemsha na kutengeza juisi. David Etir ambaye ndiye mnunuzi wa aloe vera anatueleza utaratibu wa kununua mmea huo.
Nunua 1,600. Hii nanunua ile 800. Unanunua hii 400.
Kwa wenyeji, mifugo yao kufariki pamoja na kukosa namna ya kukimu mahitaji yao kumewalazimu kutumia mmea huu kama kitega uchumi.
Sasa lopei lo tokona eyei loko.
Tegemeo letu lilikuwa mifugo, lakini mbuzi waliisha na ukame. Tumeamua kuingia kwa hii aloe vera.
Tomoria kaneni karibu tani ngitunga akuchuma ngileng'a.
Lakini sasa tunaenda mbali kwa milima kutafuta.
Lakini licha ya kujizatiti katika kuvuna na kuuza mmea huu, serikali ya kaunti pamoja na shirika la KWS zinasema kuwa biashara hiyo si halali na kuwa wenyeji wanafaa kuikomesha kwani huenda ikaangamiza mmea huo katika eneo hilo.
Kulingana kazi ya serikali najaribu kunyamazisha watu ya kwamba sio mzuri hii miti ishe.
I'm sure that there are business people who are lying the community, cheating the community, that they should harvest this in order to get that small unga. Because even what they are getting from this sale of product, very small.
Farming of aloe is not allowed, especially in areas west of Turkana, that is Loima, Orum.
Kulingana na utafiti, mmea wa aloe vera hutumiwa kama dawa pamoja na kutumika kutengeza mafuta ya nywele na hata mwili. Lakini swali ambalo wenyeji wa hapa wanalosalia nalo ni je, serikali inapowazuia kuuza mmea huo ina mpango gani mbadala ya kuwawezesha kujikimu maishani? Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.